Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza potato rolls. Hii itatuhitaji tuwe na viazi mviringo na unga wa ngano, basi na viungo vingine vidogo vidogo. Lakini kiungo kikubwa ni unga wa ngano na viazi mviringo. Basi hapa tuna unga nusu kilo, robo kilo, please, sorry. Chumvi utaweka kiasi kile unachotaka. Mimi nimeweka nusu kijiko cha chai, nimeweka mafuta. Hii inatengeneza manda. Kwa hivyo hata kama kwenye pishi la sambusa manda pia unaweza kutumia vipimo hivi, yenyewe ni sawa tu. Basi natuweka maji. Maji ni ya baridi, sio ya vuguvugu, nimetumia ya baridi tu. Nimetumia nusu na robo, maana robo tatu. Unakanda kulingana na, unaweka maji kulingana na unga wako unavyoenda. Kuna unga mwingine unachukua maji mengi, kuna unga mwingine haupendi maji mengi. Ni kutokana na kampuni pia na aina ya unga. Hilo pia tuzingatie. Hakikisha unakanda unga wako mpaka upate gluten kali, yani unatane na uvutike vizuri. Kisha baada ya hapo basi tutaufunika unga wetu na kuuacha utulie. Ni muhimu sana kufanya hivi unga wako. Basi hapa kwenye bakuli letu nina viazi mviringo, nadhani ndio viazi mbatata. Unavitoa maganda vizuri, kisha pasua katikati, weka kwenye sufuria lako viazi vyako vyote, fanya hivyo. Baada ya kuweka kwenye sufuria lako, kwenye sufuria unaweka maji kiasi, kwa sababu unatakiwa uchemshie kama mvuke, yani unaweka moto kidogo, alafu unaenda unavipeta mpaka vinaiva. Maji yakiisha unaweza kuongeza kama havijaiva, lakini muonekano tunaotaka ni huwa hapa. Vinakuwa katika hali ya kuonekana vimenyonya maji ya saizi yake na sio umezidishia. Basi hapa naweka viungo. Napenda kuweka viungo vikiwa vya moto moto viazi, kwa sababu vinyong'onyee ndani yake. Naamini vinanyong'onyea vizuri zaidi viungo. Naandika hapo kuna vitunguu saumu, nimeweka tangawizi, chumvi, nimeweka pilipili manga. Kwa hivyo unaweza kuweka viungo vyote ambavyo unavipenda, lakini pilipili unaweza kuweka baada ya kuviponda ponda, kwa sababu mikono itawasha wakati wa kukwangua. Basi unavikwangua hivi. Hii njia ni rahisi na inasababisha kiasi chako chote kikwangulike. Basi hapo tayari tunaweka corn flour. Corn flour ni ile box iliyochorwa la kijani, imechorwa muhindi nje, hiyo ndo corn flour. Basi hakikisha unaponda vizuri, tupate kinyunga, tupate hii dough yetu vizuri. Basi baada ya hapa napaka mafuta yangu mikono mafuta, kisha naanza kufanya hizi shape za kama yai, naweka pembeni. Basi ni muhimu sana kuziweka pembeni pia zipate ka upepo kidogo ziweze kushikana. Basi unga wetu naona umepata mnato sana, basi tutaongeza unga, tunakanda tena kiasi.
Kama haukuwa na mnato sio issue kuweka unga, hapana, unaweza kaendelea tu. Ukakata zako vidonge hivi kisha ukasukuma, tayari kwa kufanya rolls zako sasa. Ni muhimu sana kusukuma ikawa nyembamba sana, nyembamba zaidi. Yaani ukiweza kuisukuma isipokatika, wewe endelea kuisukuma iwe nyembamba. Inatoka nzuri sana na inakuwa so crunchy. Yaani ukitafuna hivi rolls zako zinakuwa kch, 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 yani hivyo. Basi hapo mimi nimeridhika kwa kipimo hichi ilipofikia. Basi mimi nakata katikati, lakini unaweza ukazungusha yote mpaka mwisho. Mimi nimefanya kaubahili kidogo, basi nimeshakati tu hapa. Ukifanya zote mpaka mwisho inazidi kuwa nzuri zaidi. Basi hapa mimi nimetengeneza gundi yangu ya maji na unga wa ngano, korogea pembeni. Basi nafanya gundi hivyo, ni kama tunavyofanya kwenye sambusa. Unafanya hivyo, unanatisha. Basi hapo tayari unazifunga vizuri, tayari kwa kuchoma. Na tunachoma kwa moto wa size ya kati. Usiweke moto mkali sana kwa sababu hicho ni kiazi na mafuta ni almost kanadumbukia nusu. Kwa hiyo ukiweka moto mwingi vina uwezo wa kupasuka na kuharibu pishi letu. Kwa hivyo tayari vikishapata brown na uka na uhakika kwamba manda yetu juu imeiva vizuri, basi mnatoa tayari kwa kuliwa. Kama umependa video yetu usisahau kulike, kama ni mgeni pia usisahau kusubscribe. Basi potato rolls zetu ziko tayari, ni nzuri kama unavyoziona. Unaweza ukalia kwa sosi yoyote ile unayoitaka na mambo yakaenda mazuri sana. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Hapa tutapata madarasa kila wiki mara tatu. Kuna mapishi, biashara, maisha, tunabadilishana mawazo hapa na pale. Pia usisahau kutembelea Instagram page yetu Mziwanda Bakers. Pia kuna Instagram Mziwanda Tools. Karibuni sana.